Mambo vipi? Leo sasa nakuletea dude hili hapa. Kuna watu wanahangaika sana kwenye eFootball, wanashindwa kubadilisha, kuwaongezea wachezaji nguvu na kufanya baadhi ya setting. Kwa hivyo hebu fuatilia hapa, unakuza vipi kikosi chako. Twende sawa kabisa. Yeah. Tunaanza sasa, kama unavyoona kwenye dashboard hapa juu kabisa utaona kuna coins huwa zinakaa pembeni hapa. Jinsi unavyoendelea kucheza mechi ndio jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza access ya kupata hivi vitu, na kuna GE nyingine hapa, hizi hela zote hizi unaweza ukazitumia kwenye kusajili wachezaji. Kwa mfano, ukitaka kusajili mchezaji unaenda wapi? Unaenda kwenye contract hapa chini kama unavyopaona contract, una click, una press hapo kwenye contract. Kwenye contract utakutana na haya mavitu hapa. Mwanzoni kabisa kuna special player list, kuna standard player tickets. Kama unazo zile ticket unaweza kuzitumia hapa. Standard player list, sign a favorite player. Hapa ndio watu wanatumia hizi G. Kama unataka kumsajili manager Mourinho nani, unaenda kwenye manager hapa. Kwa hivyo sasa, kama unataka kutumia coin, basi moja kwa moja unagusa special player list hapa kwenye Lewandowski. Utakuta kuna makundi ya wachezaji mbalimbali, labda hao wa ligi ya Hispania, hawa ma legend wale wa Hispania utakutana nao, utaenda mbele unakutana na wengine na wengine na wengine na wengine. Kwa kama una coin za kutosha, kwa mfano mimi nina 70 na hapa zinataka kuanzia coin 100. Coin 100 unapata mchezaji mmoja. Umeona? Coin 900 unapata wachezaji 10, unaona wameandika tena. Kwa hiyo kama umekusanya unazo nyingi, kadri unavyochezaga chezaga unashinda unafanya nini, wazo zinakusanyika hizi. Kwa hiyo utachagua. Sasa mimi siwezi nikasajili kwa sababu hapo sina. Unampata mchezaji anakuja sharp kabisa. Haya, kwa kutumia ile G utaenda kwa kutumia hii nini? Kwenye Neymar hapa, kwenye standard player list, sign your favorite player hapa ndio utampata Neymar. Utampata nani? Mbappe, utampata Lewandowski, nani unayemtaka, lakini kulingana na ulionayo. Kwa mfano mimi hapa juu ninayo 1,086,870. Kwa hiyo Mbappe anauzwa hii hapa ni milioni 1. Kwa hiyo naweza nikampata nikimtaka, namchukua. Sasa huyu tayari kwenye kikosi changu ninaye. Hata Lewandowski ukimtaka nani? Let's ngoja niweke mfano nikasajili kachezaji kadogo kadogo hapa. Kanani, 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 kanani. Kanani hapa ambako sina. Tuseme Lautaro Martinez labda naweza nikamchukua. Nikamchukua. Mtu anakuja huyo hapo kwenye kikosi changu. Unaona ana 82, lakini ana uwezekano wa kuongezwa na ana nyota 5. Ili kumuongezea nguvu anaweza akafika kwenye 90 kitu huko. Continue kama kawa. Unaona, kwa hiyo nimeshampata, narudi home. Haya, naenda kuangalia kwenye kikosi changu, my team hapa. My team players. Kwenye players hapa nakutana na wachezaji wangu wote ambao niliwasajili na niliwakuta. Lautaro Martinez. Sasa tunaenda kwenye kipengele cha kumuongeza nguvu mchezaji. Yaani umempata ndio, lakini sasa unaona ana level hapa 1 of 25. Kwa hiyo maana yake ana uwezo wa kuongezwa. Kama amejaa kama huyu Musiala kama unavyomuona ana 38 kwa 38, maana yake kashajaa, hauwezi kumuongeza nguvu tena. Ila huyu ambaye bado hajajaa mpaka afike kwenye 25, maana yake ana nguvu za kumuongeza. Kwa hiyo utaenda wapi? Cha kwanza kabisa utaenda level training. Level training huku ndo unaweza ukaongeza hizi training programs hizi. Unaona kwenye 10 hapa labda ukaongeza, kwenye ngapi ukaongeza, kwenye ngapi ukaongeza, ukaongeza kama hivyo. Unaona? Ukishaongeza kama namna hiyo hapo una proceed. Sawa. Unaweza ukamjaza unavyotaka wewe. Sasa mimi namjaza sababu kidogo, sababu sitaki kumtumia, namwekea mfano tu. Ukishajaza labda kidogo hapo nini program, training program, una proceed. Proceed. Tap, unaona? Unaona vitu alivyopata yule, ampata kama 36 hivi. Kwa hiyo ngoja kwanza tufanye kitu ili tuone vizuri. Ngoja nimuongeze tena. Ana vitu vingi tu huyo. Yes.
Kwa hiyo ukimgusa sasa hapa Martinez kama kwa mfano, unaenda kuchagua player progression, player progression, then unaweza ukaangalia team play style proficiency, yani huku unamuongezea uwezo wa kuendana na wenzake kama anatakiwa kuendana na wenzake namna gani, mifumo ile wanayoitumia, kama unatumia counter attack na nini, anaingia kwenye mfumo kwa haraka. Hapa nyuma player stats, unamuongezea maujuzi yake yeye binafsi kama yeye, dribbling nini, sprint, vitu vingi, overall rating. Kwa hiyo tumeona na 82 tunamuongeza labda, jaza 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 hapa jaza, tunazo 48 hizi, jaza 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 jaza, tunaona zinazidi kupanda sasa 86, tunaenda 88, 89, twende 90, 90, you see 91, naona. Kwa hiyo something like that. Kwa hiyo unamjaza namna hiyo, afu unachagua proceed. Lakini sasa hizi utakuwa unacheza nazo, unaangalia zipi zenye manufaa ambazo zinajaza kiurahisi, utakuwa unacheza nazo. Sometimes anaweza akapanda juu zaidi, anaweza akapanda juu zaidi ya hapo ambapo wewe umempeleka. Sawa, labda huku chini twende, inabaki vile vile. Okay, ongeza na goalkeeping kidogo. Sawa, proceed. Ukishamjaza saizi ana 91, alikuwa na 80 ujue. Anasema kwa hiyo una proceed, una confirm mchezaji wako amepanda wapi. Kwa hiyo akikizi mahitaji yako unampeleka kwenye kikosi kama hivi. Saizi ana 25 of 25. Lautaro Martinez, mchezaji wa Inter huyo. Ataenda kwenye game plan sasa tuone, je, anaweza kuingia kwenye kikosi. Sasa kama kuna wachezaji wana nguvu ndogo unawatoa unamuingiza yeye. Sasa hapa mimi kwangu yeye ndo ana nguvu ndogo kuliko wote, kwa hiyo naachana naye. Na ukitaka kuzipata zile program za kuwaongezea wachezaji wengine, kuna baadhi ya wachezaji ukiwaacha, ukiwa release unapata zile program pia. Au ukifanyaje, kwa mfano huyu Lautaro Martinez mimi nikienda nikataka nimwache, ataniachia program ambazo naweza nikazitumia kuwajazia nguvu wachezaji wengine nikiwasajili. Kwa hiyo nagusa, nachagua release, labda tema, unaona nitapata hiyo 25,000, nitapata na training program ile ya 10,000 moja. Kwa hiyo nitakuwa nina uwezo wa kwenda kumwongezea mwingine kama hajajaa. Sasa mimi hapa wa kwangu wote wameshajaa, wote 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 wamejaa kwenye uwezo wao. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kumbadilisha mchezaji, kumuongezea nguvu na kumpunguzia. Kwenye inbox hapa ndo tunaendelea kupokea vitu ambavyo vimeingia, una receive all. Subscribe basi, afu nitakuletea na maonyama mengine. Kama una swali, kuna kitu hujakielewa, comment hapo chini na kujia sasa hivi. Ndio eFootball. eFootball kwa mara ya kwanza ilikuwa inaitwa PES, hawa wanatoka Konami. PES siku hizi inaitwa eFootball. Goodbye.